Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia watu watano akiwemo mganga wa jadi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya watu watatu yanayohusishwa na imani za kishirikina yaliyotokea katika nyakati tofauti kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu 2018. Akizungumza na wananchi wa kata ya Sarawe wilaya ya Shinyanga vijijini mkoani Shinyanga, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Simon Haule amewataja watuhumiwa hao.
Matukio hayo kutokea, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga lilianza kufanya msako mkali kwa nyakati tofauti na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao ni wa kwanza anaitwa Stefano Maduka, huyu ana miaka 20, Msukuma, mkulima, mkazi wa Solwa. Lakini pia alikamatwa mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Nihinga Lendela, huyu ana miaka 57, Msukuma, mkulima, mkazi wa Salawe. Lakini pia alikamatwa mtuhumiwa mwingine wa tatu, huyu anaitwa Ruben Mafura, ana miaka 30, Msukuma, mkulima, mkazi wa Nzunzuri. Lakini pia tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Amos Itawa, huyu ana miaka 21, Msukuma, mkulima, mkazi wa Ipango, kata ya Mwenge. Nadhani mtakuwa mnawafahamu baadhi ya watuhumiwa. Wote hawa walikuwa wamekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio haya pamoja na watuhumiwa wengine ambao bado tunaendelea kuwatafuta.
Aidha, RPC Haule amewataja watu waliouawa katika matukio hayo kuwa ni pamoja na Kabuga Doto Dinonelwa mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa shule ya msingi Mwawile, Salome Pasco mwenye umri wa miaka 24 na Mwalu Misiri mwenye umri wa miaka 24, wote wakazi wa tarafa ya Nindo. Kutoka Sarawe mkoani Shinyanga, Salma Dimwe, MOHAB TV.